Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Dr. Maryam Badawy, nawakaribisha kwenye kipindi chetu Ijue Afya Yako. Mimi ni specialist wa upasuaji na sana sana nahusika na kensa ya matiti ama maradhi yote ya matiti. Halaga leo tunataka kuzungumza kuhusu hii ni kensa yaja vipi. Kwenye ile halaka ya juzi tulizungumza kuhusu incidence, ni watu wangapi wapata kensa, na pia tulizungumza kuhusu mambo gani yasababisha kensa ya matiti. Sasa mtu atauliza, basi nitajuaje mimi kama nimepata hii ni kensa, na niangalie kitu gani ambacho kinifanye nende hospitali kupimwa? Hii ndio yaitwa presentation ama symptoms. Sana sana wanawake wakipata kensa ya matiti huwa yaanza kama tezi. Tezi atasema nimefura, nasikia kitu kwenye matiti. Na sana wanawake wasikia wakiwa wako katika hali ya kuoga, manake ndio wakijiswafisha ndio asikia kama kuna kitu ambacho alikuwa hakisikii mbeleni. Kwa hivyo kitu cha kwanza huwa ni tezi, lakini si wanawake wote ambao wapata tezi, na pia si tezi yoyote ambayo ni kensa. Napata wanawake wengi waja wana hofu sana, waogopa wamepata tezi, waogopa kama ni kensa. Lakini ni muhimu tujue kuwa si tezi yoyote ni kensa, na pia kensa si kensa yote ambayo itakuja na tezi. Okay? Kwa hivyo kama haiji na tezi itakuja vipi? Kuna wanawake wengine wapata watokwa na kama maji ama damu kwenye ile nipple yao, pengine yatoka wenyewe ama yatoka wakifinya, ndio yatoka hiyo damu ama yatoka maji maji. Na pia si wanawake wote ambao watokwa na maji ama damu huwa wana kensa. Hiyo ndo muhimu, nataka watu wafahamu. Kuna wanawake watakuja wasema, mimi nasikia naumwa, pengine naumwa upande mmoja, takuwa na kensa. Si lazima iwe ni kensa. Sisi kazi yetu ni kuwa ukija tukupime, ndo kisha tutajua kama ni kensa ama si kensa. Na watu wengine si lazima wawe na tezi, wala si lazima wawe watokwa na maji ama damu, huwa hawana kitu chochote kabisa. Na ndio maana twawaambia watu wafanye kitu yaitwa screening. Screening nitawaeleza katika halaka zinaokuja. Kwa hivyo ni wanawake ambao hawana kitu chochote, hawasikii lolote, na hapo huwa ni ile kensa bado iko stage za kwanza kabisa, na sisi watu wapenda tuwapate watu katika hiyo stage ya kwanza, manake matibabu huwa ni bora kwake yeye. Sasa ukija clinic, sisi twakupima vipi? Ni kitu twafanya yaitwa triple assessment, yani ni vipimo vitatu, stage tatu ambazo twakupitisha mpaka tutakapokujua una kensa ama huna kensa. Kitu cha kwanza yaitwa clinical breast examination. Nao utakuja kwanza, tutauliza maswali kuhusu ile tezi ama kuhusu yale maji ama ile damu. Utauliza maswali mingi na utaona pengine umeona daktari mmoja amekuuliza maswali, kisha umeona daktari mwingine pia akuuliza maswali hayo hayo. Usichoke kujibu maswali. Ni wajibu wa kila daktari anayekuona ama nurse akuulize yale maswali yote na ayaandike. Baada ya kuuliza maswali ni kukupima sasa. Na wakati wapimwa ni muhimu tufahamu, lazima mwanamke ajikashifu vizuri ili tuweze kupima ile matiti kila mahali. Na kupima, twapima yale matiti yenyewe na twapima pia kwenye makwapa kwa sababu ya kitu yaitwa lymph nodes. Tukiangalia hii ni picha iliyowekwa yatuonesha yale matiti kuwa saa ingine ile kensa ikianza kuenea yaanza kwenda kwenye hizi lymph nodes. Baada ya kukupima sasa twakutuma ukapige picha. Ukipiga picha ni picha gani? Kuna wanawake wengi waja kwangu tayari washapiga scan, lakini mimi wanapenda nimuone yule mgonjwa kwanza ndio niamue huyu ahitaji scan ama ahitaji mammogram ama ahitaji kitu zote mbili. Pengine mshasikia kuna kitu yaitwa mammogram. Mammogram mfano wake ni huu. Hiyo mammogram ni kama x-ray, kama mnavyoona imefanana na x-ray. Nayo ni x-ray special ya matiti. Hii ni mammogram wafanywa sana wanawake ambao miaka 35 ama 40 kwenda juu, si wanawake wote. Baada ya mammogram kuna wengine twawatuma pia scan. Scan ni ile kama ya kumpima mtoto, lakini yafanywa ya matiti. Je, kama mwanamke ana tezi na ni miaka yake ni chini ya miaka 35, basi twamtuma hiyo scan peke yake, hafanyi mammogram. Nao ina sababu zake, lakini sitozizungumza hapa. Kwa hivyo chini ya miaka 35 atafanyiwa ultrasound ndo scan. Juu ya miaka 35 atafanyiwa mammogram na pengine pia afanyiwe na scan, yani afanyiwe zote mbili. Baada ya hapo sasa yategemea ile scan ama mammogram yatuambia nini. Kama yatuambia hii ni tezi kidogo tuna wasiwasi nayo, basi ni lazima tufanye kitu yaitwa biopsy. Ndio stage ya tatu sasa katika ile triple assessment. Tutafanya kitu yaitwa biopsy. Biopsy ni nini? Biopsy huwa kuna sindano ndefu hivi. Hiyo sindano na kidogo kubwa pia, yaingia kwenye ile tezi, yakuwa kinyama kidogo, kisha yapelekwa lab. Kuna wanawake wengi huwa waogopa, je, nitaumia? Itakuwa na maumivu? Huwa pale wakati twafanya ile biopsy huwa twakudunga sindano ya kufa ganzi, kisha huwa husikii kitu, na baadaye twakupatia dawa za maumivu ili usisikie maumivu baada ya ile dawa kuondoka athari yake. Kwa hivyo twafanya biopsy, kisha kile kinyama chienda lab. Baada ya hapo ndio sasa twaketi twasubiri majibu. Tukipata majibu, kawaida huwa haitoki siku ya pili ama siku ya tatu, huwa yahitaji kwa uchache wiki moja, na sana sana huwa yaendelea mpaka wiki mbili ndio tupate jawabu. Kile kinyama ndio itatuambia hakika hii ni kensa ama si kensa. Na tukijua sasa ni kensa, utakuja clinic nikwambie kama ni kensa ama si kensa. Baada ya hapo, ikiwa ni kensa, kuna kipimo kingine wachofanywa katika kile kile kinyama kiliotolewa mwanzo. Hiyo kwa kipimo ni kuangalia hii ni kensa ni aina gani. Maanake kensa ya matiti si aina moja. Kensa ya matiti ni aina kwa uchache aina nne. Na kwa nini lazima tujue ni aina gani? Ni kwa sababu kila aina ina matibabu yake tofauti. Na ndio hapa huwa nawaambia wagonjwa, sana sana utasikia wagonjwa watazungumza na majirani na marafiki, mimi pia nilipata kensa, mimi nilitibiwa hivi hivi hivi, basi na wewe pia utafanyiwa hivyo hivyo. La, kila mgonjwa matibabu yake huwa tofauti na mwenzake. Manake watu angalia umri wake, tuangalia ana watoto, hana watoto, ashazaa, hajazaa, hata kama ana watoto, ana watoto wangapi, ana ugonjwa gani mwingine. Kuna wengine wana ugonjwa wa ukimwi, kuna wengine wana ugonjwa wa sukari, pressure. Basi huwa ni lazima yale matibabu yake tuyalinganishe na ile hali yake nzima, pamoja na hizi aina za kensa ya matiti. Tukijua ni aina gani, ndio sasa tutajua wewe tutakutibu namna fulani. Na huwa wasikia sana kuna stage ya kensa, basi mimi niko stage gani? Kujua stage huwa lazima tufanye vipimo vingine, nao ni picha ya kifua na tumbo, tuangalie ile kensa ishaenea ama haijaenea, na kama haijaenea basi iko size gani, ile tezi ni size gani. Zote hizo ndio zatuambia huyo mgonjwa yuko stage hii 1 ama 2 ama 3 ama 4. Stage 4 ni ile stage ambayo nyote ni mwaijua, stage ya mwisho yaitwa, nayo kuwa ile kensa ishaenea kwingine. Lakini nataka kuambia iwe ni stage ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, sisi tushatibu wanawake katika stage zote, Na ulimwengu mzima wanawake wako katika stage tofauti tofauti, na wote wapata matibabu. Muhimu ni kuwa mtu ashikilie na afuatilie yale matibabu vile itakikanavyo. Shida sana tunaopata kwa wagonjwa ni kuwa mtu ataanza matibabu kisha awate. Wengine wawata kwa sababu ya pengine wamepungukiwa na pesa, wengine wawata kwa sababu ya hofu. Sasa kuhusu mambo ya pesa, sana sana hapa Kenya NHIF yasimamia matibabu ya kensa na yasimamia kwa upande mwingi. Kuna vitu vingine haswa hivi vipimo nilivyovitaja hivi sasa huwa haisimamii, lakini hivi sasa twapigania pamoja na NHIF na Ministry of Health ili zote hizi zisimamiwe na NHIF ndio watu wasipate tabu. Sasa hivi nilivyozungumzia kuhusu vipimo na staging. Baada ya hapo tukishajua stage na tukishajua ni aina gani ya kensa ulionayo, ndio tutakupeleka kwanza matibabu. Hayo matibabu nitazungumzia kwenye halaka itakayokuja insha Allah. Shukran kwa kunisikiza, asanteni.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.